Na pamoja nasi basi, karibu sana, ndo umeingia tu katika kitengo cha Kisima cha Uzima, ambapo hii leo Askofu David K. Remi kutoka Wonders of Faith Ministries Kitengela atakuwa anazungumzia ombi la Yabezi. Na mkumbuka mtayarishi wa kipindi ni Karemu Ng'ori, na mimi napenda ombi moja ambalo ama neno moja kuhusiana na huyu Yabezi kwamba mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, na Biblia inasema katika lugha ya Kiingereza kwamba no evil came near Jabez. Enjoy.
Ujambo msikilizaji, na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Askofu David K. Remi kutoka katika kanisa la Wonders of Faith Ministries Kitengela. Nina furaha kukuletea ujumbe huu wenye mada ombi la Yabezi. Yabezi hakukubali kubaki chini ya historia ya maumivu wala jina lililoashiria huzuni. Alimgeukia Mungu kwa imani, akaomba baraka, panuzi, uwepo wa Mungu, ulinzi na maisha yaliyobadilishwa. Mungu alisikia kilio chake na akamjibu. Katika kipindi cha leo utajifunza maana ya kila sehemu ya ombi la Yabezi, kwa nini Mungu alimjibu na jinsi nasi tunavyoweza kuomba kwa imani na kuona mkono wa Mungu ukifanya mambo makuu katika maisha yetu. Tunasoma andiko kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Kwanza 4 mstari wa 9 na mstari wa 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Mamaye alimuita Yabesi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu, na mkono wako ukawa pamoja nami, nawe ungenilinda nisipatwe na maovu wala madhara. Naye Mungu akamjalia hilo aliloliomba. Msikilizaji wangu, tunaposoma andiko hili, kwa wale ambao mnajua Biblia, kitabu cha Mambo ya Nyakati huwa kinaanza kwa kutupea orodha ya wana wa Israeli na vizazi vyao, na ni nadra sana watu kusoma hicho kitabu cha Mambo ya Nyakati ukitafuta hizo orodha za majina ya wana wa Israeli na vizazi vyao na makundi ya kijamii na kadhalika. Lakini katikati ya hiyo orodha ya majina tunampata Yabesi. Yabesi ni mtu ambaye tunapoangalia maandiko hatuna historia nyingi sana kumhusu na wala hatuna msingi thabiti kuhusu yaliyokuwa yanaendelea katika maisha yake. Ingawa tukiangalia vile ambavyo alianzia, tunaona alitokea kwenye familia ya Yuda, na familia ama ukoo wa Yuda, hapo ndipo tunaweza kumpata Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini hata zaidi tukiangalia historia ya familia ya Yabesi, tunaona alitokea kwenye familia ambayo haikuwa na jina nzuri, hawana mwongozo mzuri. Alitokea kwenye familia zingine ambazo zilikuwa zimevunjika vunjika. Alitokea katika familia zingine labda mtu mmoja alikuwa ameoa wake wawili na kadhalika. Na katikati ya hiyo orodha ambayo si nzuri sana kusoma, tunamwona Yabesi naye anatokelezea. Hatupewi historia yake hapo awali sana, lakini tunajua kitu kuhusu maisha yake. Tunaambiwa ya kwamba Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Na msikilizaji wangu, unaponisikiliza, nataka nikueleze ya kwamba unaweza kuwa kule ambako umetokea si kuzuri sana, lakini Mungu anaweza akakuheshimisha ama akakufanya mtu tofauti kwa sababu ya vile ambavyo utakavyoishi maisha yako na yale maamuzi utakuwa ukiyafanya katika maisha yako. Tunaona ya kwamba alikuwa ameheshimika kuliko nduguze. Na mimi nakuombea msikilizaji wangu siku ya leo ya kwamba hata kama maisha yako yalianza yakiwa vipi, hata kama background ya familia yenu iko vipi, na Mungu wa Israeli aweze kukuheshimisha katika jina lake Yesu Kristo. Lakini kuna jambo lingine tunaelezwa kuhusu Yabesi. Tunaambiwa kwamba alipozaliwa mama yake alimuita Yabesi akisema, kwa sababu nilimzaa kwa huzuni ama kwa uchungu. Na kupitia haya maneno tunaweza kuelewa ya kwamba majina yalikuwa na maana katika maisha ya Waisraeli, na hata leo kuna jina unaloweza ukaitwa ama kuna majina ambayo tumeitwa ama tumeita hata watoto wetu yako na maana sana katika maisha yetu. Na ukiangalia Vizuri, mara nyingi maana ya maneno yetu huwa ina nguvu fulani katika maisha yetu. Inaweza ikatupea mwelekeo fulani katika maisha, inaweza ikasababisha pia hali za maisha yetu kutokea kwenye mkondo fulani kulingana na maana ya majina yetu. Ndio maana mara nyingi tulipokuwa tukiona kabla Mungu ambariki mtu, alikuwa ni kwanza anambadilishia jina. Abram akaitwa Abraham, Yakobo akaitwa Israeli, na utakuta kwamba hata Petro Simeoni aliitwa Peter ama Petro, na ikabidi wengine majina yao yaweze kubadilishwa, ndio sasa waweze kutembea katika mkondo wa baraka. Lakini katika maisha ya Yabesi tunaona mama yake alimuita Yabesi, na jina hilo liliashiria uchungu, huzuni na maumivu katika maisha yake. Lakini Yabesi akawa ni mtu ambaye anajua jinsi ya kuishi maisha kando na vile ambavyo watu wanatarajia, kando hata na vile ambavyo mama yake alimuita. Alijua ya kwamba anaweza akayabadilisha maisha yake akimuita Mungu wa Israeli. Kwa hivyo kitu cha kwanza kile ambacho Yabesi aliomba ni kwamba abarikiwe kweli kweli. Ni vizuri kuomba baraka katika maisha yako, kazi zake zibarikiwe, boma yake ibarikiwe, mambo anayoyafanya yaweze kubarikiwa, mifugo yake iweze kubarikiwa, aweze kuishi pia kwa amani, aweze kuishi kwa furaha, aweze kupata maendeleo katika maisha yake. Na kwa kuelewa baraka, Yabesi alijua kwamba baraka za Mungu zinaweza zikamwinulia na kumbadilishia maisha yake. Kwa hivyo aliomba jambo la kwanza kwamba Mungu ambariki kweli kweli. Jambo la pili ambalo Yabesi aliomba ni kwamba Mungu aipanue mipaka yake. Tunapoongea kuhusu mipaka, tunaongea kuhusu jambo la kwanza, eneo la ushawishi. Yale maeneo unaweza kuwa na ushawishi. Kuna watu ambao sababu hawajaweza kuinuka, kwa sababu hawajaweza kujiendeleza katika maisha, ni kwa sababu hawana ushawishi wa kutosha katika hii dunia. Unakuta kwamba unaweza ukazuia maisha yako kusonga mbele ama kupanuka vizuri kwa sababu mipaka yako ni midogo, hauna ushawishi kwa njia kubwa. Na pia kuna eneo lingine ambalo linaashiria mipaka. Mipaka pia inaashiria kwamba uwezo wako wa kuenda zaidi ya pale ambapo upo, uwezo wako wa kupanua utendakazi wako, uweze kuenda hatua kubwa ama hatua nyingi kuliko vile ambavyo umezoea. Na hapa ndipo Yabesi aliomba kwamba hata kwa mfano kama umeishi ukioperate ama ukifanya biashara ya laki kama moja mbili, Mungu akiweza kupanua mipaka yako, unakuta kwamba unaweza kufungua, unaweza ongezea hata kiwango cha zile pesa unatumia, ama pia unaweza fungua duka lingine na unaweza kuwa umeshapanua mipaka yako. Unaweza kuwa ni katika mambo ya ukulima, labda umezoea kulima kashamba kadogo, lakini neema ya Mungu ikikushukia na mipaka yako ikiweza kupanuliwa, unakuta kwamba sasa unaweza ukalima shamba kubwa zaidi na unapata mavuno zaidi. Mimi nakuombea msikilizaji wangu katika jina lake Yesu Kristo, uweze kupanuliwa mipaka ya maisha yako katika jina lake Yesu Kristo. Yale mambo unayoyafanya uweze kuyafanya kwa njia iliyo kubwa zaidi, kwa njia iliyo bora zaidi, na kama ni eneo la ushawishi, Mungu akutie nguvu na kupee kibali uweze kuongezeka katika ushawishi wako kwa ajili ya utukufu wake Mungu katika jina lake Yesu Kristo. Unaweza kuta hata ni katika huduma kwa wale ambao wanatumikia Mungu, lakini unakuta ya kwamba labda mtu unang'ang'ana sana kwa sababu mipaka yako ni midogo, mipaka yako ni kidogo sana, haiwezi kufikia watu wengi, na unakuta kwamba unaweza kuwa umepakwa kabisa, umebarikiwa, lakini mipaka isipopanuka unaweza kosa kusonga mbele ama kwenda mbali sana na kazi unayoifanya. Kwa hivyo ninakuombea hii neema ikushukie katika jina lake Yesu Kristo. Jambo la tatu ambalo Yabesi aliomba ni kwamba mkono wa Mungu uwe pamoja naye. Na tunapoongea kuhusu mkono wa Mungu, tunaongea kuhusu neema ya Mungu inayokuwezesha kufanya mambo ambayo hauwezi ukayafanya kwa uwezo wako. Tunaona katika maandiko ya Wafalme ya kwanza, Wafalme wa kwanza, wakati Elijah aliomba na mvua ikaanza kunyesha, kisha akaanza kutimua mbio. Tunaelezwa kwamba alitimua mbio akapita mpaka farasi zake mfalme Ahabu, kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Wakati Yabesi anaomba mkono wa Mungu uwe juu yake, anaomba kuhusu kuwezeshwa kwa njia za kiroho, kwamba Mungu ampe neema ya kutenda mambo ambayo hangeweza kuyafanya kwa uwezo wake, afanye yale ambayo Mungu anamwezesha kuyafanya. Na mimi ninajua kuna msikilizaji anayenisikiliza sasa hivi, na Unang'ang'ana na kwa uwezo wako. Wale ambao tumeokolewa, Yesu ametuokoa, tunaelewa ujumbe wa neema, tunaelewa kwamba neema ni kuwezeshwa na Mungu, neema ni kutiwa nguvu za kiroho ndio uweze kuyeweza yale ambayo hauwezi kwa nguvu zako, pale ambapo akili zako zinafika mwisho, pale ambapo nguvu zako za kimwili zinafika mwisho, mkono wa Mungu ukiwa juu yako, Mungu anachukua nafasi ya kukuwezesha, na watu watakuwa na kushangaa, huyu aliweza kufanikiwa hivi aje? Huyu aliweza kufika hapa lini? Lakini kumbe ni kwa sababu kuna mkono wa Mungu ambao unafanya kazi katika maisha yako na umekuwezesha kutenda yale ambayo haungeweza kwa uwezo wako. Unaweza ukawa umebarikiwa na unaweza ukapanuliwa mipaka, lakini kuna mipaka inaweza ikapanuka, lakini ukose uwezo wa kuweza kuimiliki vizuri. Unakuta kwamba ndio umebarikiwa, ndio mipaka imepanuka, lakini uwezo wa kuoccupy, uwezo wa kupossess, uwepo wa kupokea na kutumia hiyo nafasi vizuri inakosekana, kwa sababu unahitaji sasa neema, unahitaji mkono wa Mungu uwe katika maisha yako aweze kusaidia katika jina lake Yesu Kristo. Na ombi la mwisho lile ambalo Yabesi aliomba ni kwamba Mungu amlinde asipatwe na maovu wala madhara. Na mara nyingi katika maisha, wakati umeanza kubarikiwa, wakati mipaka inapanuka na wakati mkono wa Mungu unakuwezesha kutenda mambo mazuri, mara nyingi shetani, roho za wivu, roho za chuki huwa zinaanza kuingia na unaanza kupata maovu, wanaanza kukupangia maovu, wanaanza kukupangia madhara. Na kwa hivyo alikuwa anajua kwamba baraka zikuja, maadui huanza kuinuka. Kuna mambo ambayo ukiona hauinukiwi na maadui, ujue kwamba hawaoni chochote cha kupigana nacho katika maisha yako. Lakini kama kwamba unaona uko na mashida, madhara yanapangwa dhidi yako, mambo mabaya yanapangwa dhidi yako, ujue kwamba kuna kitu ambacho adui anachukia na anaogopa kiweze kupita hapo kilipo. Lakini kwa jina lake Yesu Kristo, siku ya leo tunaomba hili ombi la Yabesi ya kwamba maovu na madhara yasifike katika maisha yako, ya katika jina lake Yesu Kristo, yasifaulu dhidi ya maisha yako katika jina lake Yesu Kristo. Na tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, ninamwombea msikilizaji wangu siku ya leo kwamba Baba milele, mkono wako uwe juu ya maisha yao Baba, kupitia hili ombi la Yabesi. Ninaombea wasikilizaji wangu wote siku ya leo katika jina lake Yesu Kristo, ya kwamba waweze kubarikiwa kweli kweli, kwamba Baba ukawapanulie mipaka ile ambayo wako nayo katika maisha yao, wapanulie biashara, wapanulie jamii. Mungu wetu, anayekuomba mtoto, Mungu wa milele, anayeomba Baba milele aweze kupata mchumba, waweze kufunga ndoa, waweze kuanza maisha ya ndoa. Mungu wangu, kawapanulie hiyo mipaka, kaondoe vizuizi vyote vinavyoweza kupinga maisha ya yeyote katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Amen.
Ewe Mungu, unibariki kwa kweli, nifungulie milango ya neema, panua mipaka ya maisha yangu kama ulivyoahidi katika neno lako. Mkono wako uwe juu yangu, uniongoze katika njia zako. Uniondolee mabaya yote, unilinde nisipatwe na maovu, wala madhara, wala huzuni, bali baraka katika mikono yako. Uniondolee mabaya yote, unilinde nisipatwe na maovu, wala madhara, wala huzuni, bali baraka katika mikono yako. Nizidishe, si kwa ajili yangu, bali kwa utukufu wa jina lako. Mkono wako uwe pamoja nami katika yote niliyoyaomba.
Mwimbaji Shekina na wimbo Ombi la Jabesi ambao unasisitiza mada yetu leo kuhusu ombi ambalo Jabesi aliloliomba kwa Mwenyezi Mungu. Ni ombi langu Mungu atakuondolea mabaya yote na kulinde usipatwe na maovu. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi Jude Mung'ori, mimi ni Askofu David K. Remi kutoka kanisa la Wonders of Faith Ministries Kitengela. Mungu akubariki na kubadilishie jina msikilizaji. Amina.
Andikwe upya.
Jungu la muziki wa Kiafrika. Unasikiliza Mwamba wa Baraka kwenye KBC Radio Taifa.
Sauti ya Mkenya.
Tangu nikujue Yesu, tangu nikujue Yesu, nimeonja, nimegundua kwamba we ni mwema, nimegundua kwamba we ni mwema. Nimeonja, nimegundua kwamba we ni mwema, nimegundua kwamba we ni mwema. Wema wako ni wimbo wangu wa kila siku, wema wako sauti yangu, nitaimba milele. Wema wako ni wimbo wangu, la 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 la. Wema wako sauti, nitaimba milele. Umetenda mema bila kuchoka, umetenda miujiza bila kuchoka, umetenda.